Na nataka nifundishe somo linalosema maombi yanayojibiwa.
I want to teach a subject which says prayers which are answered.
Maombi yanayojibiwa.
Prayers which are answered.
Kwanza, maombi yanayojibiwa kwa Mungu ni maombi ya mapatano.
Prayers which are answered to God are prayers of unity.
Maombi ya kupatana.
Prayers of agreement.
Na leo tutaenda kufanya huduma ya maombezi hapa.
And today we are going to do prayers today.
Lakini lazima mimi na wewe tuweze kupatana kuwa hilo tunalomwomba Mungu, Mungu analijibu.
But it is for you and I to come into agreement that what we are going to pray for, God will answer.
Kwa sababu maombi ya mapatano Mungu anayajibu sana sana.
Because prayer of agreement, God answers them.
Biblia katika kitabu cha Mathayo 18:18 mpaka 20.
In the Bible, in the book of Matthew chapter 18, from verse 18 to 20 says,
Hii Biblia inaongea kuhusiana ya mapatano.
this Bible speaks about the power of agreement.
Kuna nguvu ya ajabu pale wawili au zaidi
There is power when two or more
wanapopatana au kukubaliana
come into agreement
katika maombi kwa ajili ya jambo fulani.
in prayer for a particular thing.
Kati ya ahadi nyingi sana za Biblia zinazohusu maombi,
In many, many promises about prayer,
pengine hakuna iliyo muhimu kama tunayoenda kuisoma hapo.
perhaps there is none that is as important as what we are going to read now.
Bado Wakristo wengi
But yet, many Christians
waliojitoa kikamilifu
who have given themselves wholeheartedly,
huwa wanaendesha maisha yao wakiwa na ufahamu huo katika akili zao,
they drive their lives having that understanding in their minds.
wakiwa wamesoma hata na kujifunza pia mstari huu,
After reading and understanding this scripture,
lakini pasipo kuuingiza huu mstari kikamilifu kwenye maisha yao.
but without taking this scripture wholeheartedly in your life,
Mungu hakuziweka ahadi hizi kwenye Biblia ili kujaza kitabu, hapana,
God did not put these promises in the Bible so as to fill the book,
bali zipo kwa faida yetu sisi,
but they are there for our benefit.
na zipo hapo ili tuweze kuzitendea kazi.
And they are there so that we may work and act on them.
Kwa hiyo ili kupata upeo halisi wa kile Yesu anachokiongea,
So as to get an understanding of what Jesus is saying,
naomba sasa tuangalie hii mistari hapa.
I want us to look at this scripture.
Mathayo 18
Matthew chapter 18,
mstari wa 18 mpaka wa 20 nitasoma.
verse 18 to 20.
Inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao.
Matthew 18, verse 18 to 20 says, Verily I say unto you, whatsoever ye shall bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever ye shall loose on earth shall be loosed in heaven. Again I say unto you, that if two of you shall agree on earth as touching anything that they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven. For where two or three are gathered together in my name, there I am in the midst of them.
Biblia inasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu,
The Bible says that when two or three are gathered together in my name,
anasema nami nipo katikati yao.
he says that I am in the midst of them.
Hapa tuko zaidi ya wawili watatu.
So here we are more than two or three people.
Hapa tuko zaidi ya 10.
We are more than 10 people.
Hapa tuko zaidi ya 20.
We are more than 20 people.
Hapa tuko zaidi ya hata 50 hapa.
We are more than 50 people.
Manake tutakachokiomba leo
Meaning that what we pray and ask for today,
lazima kiweze kutendewa kazi.
it must be acted upon.
Mama mtumishi wakati anahubiri sadaka ameongea ufunuo mmoja wa ajabu sana.
When the preacher here was preaching about offering, she spoke something that is a revelation to us.
Amesema maombi yanafikiriwa, sadaka inajibiwa.
It says that prayers, God thinks about your prayers, but it is your offering that he answers.
Na kuomba maombi bila sadaka ni sawa na ushirikina,
And praying prayers without giving an offering, it is like witchcraft.
kwa sababu hakuna ibada bila sadaka.
Because there is no service without offering.
Ndio maana tunakuwaga na kipindi cha matoleo.
That's why we usually have a time of offering.
Lakini kuomba unaombaje?
But how do you pray?
Unaomba vizuri, maana Biblia inasema hampati kwa sababu hamuombi.
Are you praying according to the word? Because the Bible says that you don't receive because you don't ask.
Anasema hata mkiomba mnaomba vibaya.
And it says that even when you ask, you ask amiss.
Sasa tuombeje vizuri basi?
So how should we pray then?
Manake ni kwa kufuata kanuni alizoziweka.
That means that we should follow the principles that he has established.
Kwa sababu anasema wawili wenu au watatu wakikusanyika kwa jina langu mimi
Because he says, when two or three of you are gathered together in my name
na wakamuomba Baba
and ask the Father in my name, meaning that in the name of Jesus Christ, God will answer them.
kwa jina langu mimi, yani jina la Yesu Kristo, Baba atawafanyia. Kwa hiyo kuna maombi unaomba hujibiwi kwa sababu unaomba vibaya.
So there are prayers which are not answered because you are praying amiss.
Kule Mbeya namkumbuka bishop wangu mmoja anaitwa Mchungaji Ayubu Mwasiposia.
In Mbeya, I remember my bishop by the name of Ayubu Mwasiposia.
Sasa kulikuwa kuna mission pale mimi ninapotokea, kuna mission fulani hivi ya wazungu.
So there is a mission where I come from, a mission from the Europeans,
Na yeye alikuwa anafanya kazi pale.
and he was working there.
Sasa mzungu mmoja walikuwa ni marafiki sana
So he was a friend with very close friend to one white man.
na wenzake kama wawili hivi, kwa hiyo walikuwa watatu wako ni marafiki na yule mzungu.
So there were like three of them who were friends to this European or a white man.
Sasa siku wakati mzungu anaondoka anarudi Ulaya,
Now, when this white man was going back to Europe,
akawaambia, niambieni niwaletee nini,
he asked them, tell me, what should I bring for you?
kwa sababu nyinyi mmekuwa marafiki zangu.
Because you have been my friends.
Basi mmoja akasema, mimi naomba uniletee ile mashine ya kuranda mbao.
And one of them said, bring me a machine for fixing or making wood, crafting wood.
Na mwingine akasema, naomba uniletee gari aina ya 504. Kipindi hicho ndo zilikuwa ziko kwenye katalogi.
And another person said, please bring me a car, a vehicle that is 5x4 vehicle.
Sasa huyu bishop wangu Mwasiposi akamwangalia yule mzungu,
So this, my bishop, Mwasiposia, looked at this white man.
akaona hawa wazungu wanatudanganyaga kweli, aende alete hivi vyote watu wameomba hapa.
And then he saw that these people are lying to us. That is he going to bring all these things that these people, asked or requested?
Ilipofika zamu yake akasema, mimi niletee karedio kenye taa mbele, alafu kana antena ndefu imeenda juu hivi.
And then when it was his turn, he said, please bring for me a small radio with a light in the front and that has a very long antenna.
Na alikuwa by the way kama anamuenjoy tu.
He was like making a joke
Kwa sababu alijua ahadi hiyo haiwezi katimia.
because he knew that he would not be able to get that.
Mzungu akaandika,
And this white man wrote down, and he went to Europe.
akaenda, akakaa miaka mingi.
And he stayed there for many years.
Na ni bishop huyu sasa Mwasiposi akaanza kuwacheka wenzake.
And now this bishop, Mwasiposia, he started laughing at his friends.
Akawaambia, niliwaambia hawa wazungu wanaenda hawarudi huko. Alikuwa anajifurahisha tu kutuambia vile.
And he said that I told you that these people go back to their countries and they don't come back. He was just asking us to make us happy.
Lakini wale wakasema, kwani kumwambia tu unataka gari ilikuwa inahitaji shilingi ngapi? Si nilimwambia tu.
And this man said to just tell him, to ask him that I need a car. How much does that cost?
Siku ikafika mzungu akarudi.
A day came and this European came back.
Na akarudi na zawadi ya kila mmoja aliyoiomba.
And he came with a gift for everyone that had requested a gift.
Huyu wa mashine ya mbao akapewa,
The man who requested a machine for crafting wood, he got the machine.
wa gari akapewa.
The one who needed a vehicle of 5x4, he got it.
Ngoma ikawa wa kiredio sasa.
Now it came to the man who requested for a radio.
Naye akapewa.
He also got it and received it.
Sasa anawaangalia wenzake, huyu ana mashine, huyu ana gari, yeye ana kiredio.
So he was looking at his friends. This one has a machine, this one a vehicle, and he had only a small radio.
Ni mchana, jua linawaka kama sasa hivi.
It was in the afternoon and the sun was so hot and bright.
Anasikia hasira mpaka machozi yanatoka.
He was so angry until tears were coming down from his face.
Alafu anakiwasha kile kiredio, kinawaka, kinazima, anakiwasha, anakizima.
And then he would turn this radio on, and then it would come on and off, and then he turns it on and off, on and off.
Anachomoa ile antena, anaivuta, ni ndefu kweli, imeenda juu kama alivyoomba.
He unplugged the antenna, and it was very, very long, just like how he requested.
Anaishusha, anaigongelea, anairudishia.
He would put it back down and then put the radio away.
Yaani anasikia hasira, yani wenzake wamefaidika, yeye aliomba kitu gani hiki?
He was feeling angry that his friends asked for something big, and he asked for something that was foolish.
Ahadi kwake ilitimia.
But his request was fulfilled.
Ila alikuwa hana imani kuwa yule mtu anaweza akaleta hata akimuomba gari.
But he had no faith that this person would bring him a vehicle even if he asked for it.
Kwa hiyo walipotoka hapo akajichekesha kama amefurahi.
So after they left there, he pretended that he was so happy and laughing and laughing.
Alipozunguka hivi akatafuta ukuta mrefu, alikivurumisha kile kiredio kule ukutani, akakipasua pap, akaondoka.
After he went behind the building, he really broke that small radio on the wall and threw it away.
Hasira za nini? Si ni wewe mwenyewe uliomba.
Why was he angry? Wasn't it him who asked for that?
Kwa hiyo hata tunapoenda mbele za Mungu,
So even when we are going before God,
angalia ni vitu gani unavyomuomba Mungu.
look for what you are asking from God.
Unaweza ukawa unaomba Mungu alafu kaanza na manunguniko
Maybe you're asking from God and then you're starting by complaining.
kwa kumuona mtu fulani, mbona amebarikiwa.
By seeing somebody, why are they so or more blessed?
Lakini swali linakuja, je, uliomba kulingana na mapenzi ya Mungu?
Now the question comes, did you ask in accordance to the word of God?
Angalia haya maandiko tuliyoyasoma hapa.
Look at these scriptures that we are.
Sasa mstari wa 19 anasema watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Especially verse 19, and it says that my Father who is in heaven will do it for them.
Dhana ya nguvu zaidi mtu anayoweza kuiumba hasa katika lugha ya Kiingereza ni I will.
A confession that is very strong, especially in the English word, it says that I will,
Manake nitafanya.
meaning that I will do it.
Ndio maana anasema watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
That's why he's saying that it shall be done by my Father who is in heaven.
Na pia Yesu Kristo anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu mimi,
And also Jesus Christ is saying that if you ask anything in my name, I will do it.
kulingana na Yohana 14:14.
In accordance to John chapter 14, verse 14.
Kwa sababu tunahitaji kuliitia jina la Yesu Kristo
Because we need to call upon the name of Jesus Christ so that our prayers can be answered.
ili maombi yetu yaweze kujibiwa. Maombi yako hayajibiwi kwa sababu
Your prayers are not answered because
unachokiomba na unachokiamini ni vitu viwili tofauti.
what you are praying for and what you are believing for are two different things.
Kwa hiyo kinywa kinaongea mengine, lakini moyo unamaanisha kitu kingine.
So your mouth is confessing one thing, but your heart believes another.
Haleluya. Kumbuka jina la Yesu Kristo lipo juu ya majina yote.
Remember that the name of Jesus Christ is above all other names.
Nataka nisome hapa kitabu cha Wafilipi
I want here to read the book of Philippians.
sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Philippians chapter 2, verse 9 to 10.
Wafilipi 2:9 mpaka 10.
Philippians chapter 2, verse 9 to 10.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
It says, therefore, God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow in heaven and on earth and under the earth.
Biblia kwenye mstari wa 10 inasema ili kwa jina la Yesu
The Bible in verse 10 says that so that by the name of Jesus,
kila goti lipigwe.
every knee should bow.
Ngoja nikupe ufunuo kidogo wa huu mstari,
Let me give you a revelation about this scripture.
kwa sababu tunajua kila goti lipigwe kumwabudu.
Because we know that every knee should bow to worship him.
Ngoja nikupe tafsiri nyingine kidogo.
Let me give you another translation a little bit.
Manake jina la Yesu hapa inasema limepita majina yote.
He's saying that the name of Jesus is above all other names.
Alafu anasema kila goti litapigwa kwa jina la Yesu Kristo.
And he's saying that every knee shall bow by the name of Jesus.
Ngoja nikuambie, umasikini ni jina.
Let me tell you that poverty is a name.
Magonjwa sasa hivi yana majina mengi ya kitaalamu.
Sicknesses now has a name. There are names for every kind of diseases.
Vifungo na vyenyewe ni majina hayo.
Bondages also have names.
Laana ni majina.
Curses are names.
Haya majina yote yanatakiwa yapige magoti tunapotamka jina la Yesu.
All these names need to bow down when we call out on the name of Jesus.
Matatizo yanatakiwa yapige magoti chini tunapotamka jina la Yesu.
Problems should bow down and kneel when we call on the name of Jesus.
Kila kitu ambacho kinakusumbua au kimefanyika kuwa usumbufu kinatakiwa kipige magoti linapotajwa jina la Yesu Kristo.
Everything that is bothering your life right now needs to bow down when we call on the name of Jesus.
Wakati mwingine huwa tunaona ahadi za Mungu kama hazitimii.
There are times that we feel like the promises of God are not being fulfilled.
Tatizo sio la Mungu, tatizo ni la kwetu sisi.
The problem is not God's, it is our problem.
Ni kitu gani hasa unachokiamini?
What is it that you are believing for?
Kuna mtu mwingine tunapotaja jina la Yesu Kristo,
There are some people that when we call on the name of Jesus,
kwenye akili yake ugonjwa unakuwa ni mkubwa kuliko jina la Yesu. Huwezi ukapona.
on their minds that their diseases is bigger than the name of Jesus. It's hard for you to receive healing.
Kwa sababu kila kitu kinaanzia hapa kwenye ufahamu.
Because everything starts here.
Ndio maana akili ikivurugwa hauwezi ukafanya lolote.
That's why when your mind is disturbed, you cannot do anything.
Ndio maana Biblia inasema mfanywe upya nia zenu, yani akili zenu.
That's why the Bible says that we should renew our minds.
Kwa sababu akili ndio uwezo wa kupokea na kuelewa mambo.
Because your mind, it is through your mind that you have the ability of receiving and doing things.
Ndio maana unaona hata Yesu alipoenda kwa yule mgonjwa aliyekuwa amepooza miaka 38,
That's why you see when Jesus went to the man who was sick or who was lame for 38 years,
hakujua kuwa aliyekuja pale amebeba jina ambalo ni kubwa kuliko ugonjwa wake unaomsumbua.
he didn't know that this man who came here had a bigger name than the name of his disease.
Na Yesu anamwambia unataka kuwa mzima?
And Jesus asks him, do you want to be well?
Jibu ni moja, ndiyo au hapana.
The answer is yes or no.
Akaanza maelezo mengi, unajua hapa nimekaa muda mrefu.
He started giving a long explanation. You know, I've been here for a long, long time.
Na wakati mwingine haya uwaga yanatokea kwetu.
And sometimes this happens to us.
Wakati neno linakuambia kuwa hapo ulipo utatoka ujenge nyumba yako kwa biashara unazozifanya,
When the word comes to you that you will live from where you are and you will build a house through the business you are doing,
mtu naanza kusema oh, unajua kwetu hakuna amewahi kujenga nyumba.
you start complaining, oh, you know, there is nobody in my family who has built a house.
Oh, unajua ugonjwa huu ndio unatuuaga, kisukari ndio huwa kinatuua.
Oh, you know, this disease is what kills my family. It's what kills us.
Oh, kansa ndio huwa inatumaliza kwenye familia yetu.
Cancer is what's finishing our family.
Lakini nikuambie, hiyo kansa inatakiwa ipige magoti mbele ya jina la Yesu Kristo,
But I am telling you that that cancer needs to bow down at the name of Jesus Christ.
alafu iondoke.
And it needs to leave and flee.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wengi wanasemaga Unakuta mtu ameombewa hajapona, alafu mtumishi anamwambia ugonjwa huu ni kwa utukufu wa Mungu.
You will find that there are some people who go needs prayer for their sickness and they don't get healed. And the man of God tells them that through this sickness is for the glory of the Lord.
Nikuambie ukweli, hakuna utukufu wowote Mungu anauchukua wewe kuteseka.
I am telling you, God does not receive any glory through your suffering.
Mungu hachukui utukufu wowote wewe ukiteseka.
God does not receive any glory when you are suffering.
Hakukuwa na utukufu wa Mungu wowote Lazaro alipokufa.
There was no glory of God when Lazarus died.
Ilikuwa ni majonzi tu kwa familia.
It was just a time of lamenting for the family.
Lakini utukufu wa Mungu ulionekana baada ya Lazaro kufufuliwa.
But the glory of God was revealed, or it was seen after Lazarus was raised from the dead.
Ndio maana Yesu alisema kuwa huu ugonjwa ulikuwa ni kwa utukufu wa Mungu.
That's why Jesus said that this sickness is not as unto death, but for the glory of God.
Kama wewe kuugua, kama wewe kupata shida ingekuwa ni utukufu wa Mungu, Mungu asingetuleta watumishi wake tukuombee ili utoke hapo kwenye hayo matatizo ulionayo.
So if your suffering and your sicknesses was for the glory of God, God will not bring us ministers of God to pray for you and set you free.
Mungu anachukua utukufu gani kwenye umasikini wako?
What kind of glory does God get from your poverty?
Ni Mungu ndo anayetutuma sisi tukufundishe akili alafu tukuombee ili kwenye kazi zako ukafanikiwe.
It is God who sends us so that we can pray for you, so that you may be of sound mind, so that you may be able to work and succeed in your life.
Kwa sababu utukufu wa Mungu huwa unaonekana baada ya kukutendea.
Because the glory of God is seen after he has done it for you.
Sasa hebu jiulize, huwa unaombaje?
Now ask yourself, how do you pray?
Unaomba vizuri au unaomba vibaya?
Do you pray well or do you pray amiss?
Mungu amekupa ahadi kuwa omba neno lolote kwa jina langu.
God has given you a promise and said, ask anything in my name.
Wakati wenzako wanaomba gari, je, wewe unaomba kiredio kile cha tochi na antena ndefu?
When others are praying and asking God for vehicles, are you asking God for a small radio with a long antenna?
Matatizo yake yatakuwa utaanza kuwakasirikia watu.
The problem will come is that you will start feeling jealous and getting angry at people.
Na kwa sababu ya shida ndio maana makasiriko yanakuwa mengi sana.
And because of problems, that's why there is so much anger.
Utaanza kuwasema watu vibaya.
You will start, gossiping on people.
Utaanza kuwatukana watu.
You will start speaking curses upon people.
Utaanza kuilaumu serikali yako.
You start complaining about your government.
Lakini kumbe tatizo ni wapi? Hapa akilini kwako.
But the problem is here in your mind.
Kwa hiyo imani yako ikiwa ndogo,
So when your faith is little,
alafu matatizo yakawa ni makubwa,
and then your problems are bigger,
tatizo hilo haliwezi kuondoka.
that problem cannot leave.
Kitabu cha wa Efeso 3:20
The book of Ephesians 3, chapter 3, verse 20.
inasema atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi.
It says that now unto him who is able to do above exceedingly and beyond what we ask for or pray for, according to the power that worketh within us.
Kwa sababu muujiza wako upo kwenye imani yako.
Because your miracle is on your faith.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Without faith, it is impossible to please God.
Mnaona hata utoaji tunatoa kwa imani.
You see that even our giving, we give through faith.
Kwa sababu bila imani huwezi ukatoa.
Because without faith, you cannot give.
Kwa nini huwezi ukatoa? Kwa sababu huyo unayemtolea haumwamini.
Why? Because you can't give or him that you believe.
Kwa sababu utoaji ni kuweka hazina kwa Mungu.
Because your giving is putting a treasure upon to the Lord.
Hauwezi ukaweka hazina yako kwa mtu usiyemwamini.
You cannot put your treasure to a person you do not trust.
Huwezi ukamkuta mama muuza mahindi njiani ukasema nimekuja uniwekee milioni 5 zangu hizi hapa.
You cannot go to a lady who sells maize on the street and tell her, please, I've brought my 4 million shillings, can you keep it for me?
Utakachokifanya utaenda kwenye benki.
What you will do is that you go to the bank
kwa sababu naamini pale pana fedha nyingi pale,
because you believe there is a lot of money.
na nikiweka za kwangu haziwezi zikapotea.
And when I put my money there, it will never get lost.
Kwa hiyo watu pia ambao hawatoi kwa Mungu ni kwa sababu hawana imani na Mungu.
So when people are not giving to God, it is because they have no faith in God.
Kwa sababu wangekuwa na imani na Mungu wangemtolea.
If they had faith in God, they would give unto him.
Mama mtumishi ameongea pale kuhusiana na sadaka hewa.
The preacher here spoke about people giving, not giving or pretending that they're giving, but they're giving nothing.
Kwa sababu ni ukweli, wewe una milioni 100 unakuja unatoa shilingi 1000. Hiyo sio sadaka.
Because it is true that you have 100 million shillings and then you are coming to God and giving him 1,000. That's not enough.
Yaani Mungu akikuangalia na kuona unamfanyia mizaha.
When God looks at you, he sees that you are pretending.
Amen. Kwa nini Yesu alimuona yule mjane ametoa senti 2?
Why did Jesus see the widow who gave 2 cents?
Lakini kuna matajiri wameleta maburungutu ya hela.
But there were rich men who brought bundles and bundles of money.
Lakini hizo fedha hata zilikuwa haziwagusi hata.
But that money was not touching him.
Kumbuka, sadaka isiyouma sio sadaka.
Remember, an offering that does not pain is not an offering.
Yaani unatakiwa utoe sadaka mpaka wewe mwenyewe uwe unakumbuka.
You need to give an offering that will keep reminding you that I gave something.
Hata kwenye mifano tu ya kawaida, nikupe mfano wa kawaida.
Even on just mere examples.
Wanapokuwa kwenye mahusiano kati ya kijana na binti,
When there's a relationship between a young man and a young woman,
alafu wanapokuwa wameachana,
and then when they separate,
utaona kuna vitu vinaanza kuongelewa. Yaani yule nilimnunuliaga mpaka smartphone, alafu kumbe alikuwa mjinga.
you will see that they start, reminding that, I bought for her a smartphone before.
Lakini huwezi ukamsikia mtu asema nilimnunulia pipi ile ya kamti ile, alafu ameniacha. Huwezi ukamsikia mtu akiongea.
But you can't hear somebody saying that I bought for them a candy that is just 1 cent. They will never say that.
Kwa sababu haigusi shilingi 200 si 500, haigusi. Lakini mtu ameenda amenunua simu akakupa, alafu mmeachana.
Why?
Unaona kinachotokea.
Why? Because that does not touch them. Because a candy that's 200 or 500 has no value. But a phone that costs a lot, hundred or thousands of shillings, it has value. They will remember that.
Ndio maana hata wanaomwacha Mungu ni kwa sababu hawakuwekeza kwa Mungu.
That's why even those who leave God, it is because they did not invest in the kingdom of God.
Kama uliwekeza kwa Mungu huwezi ukamwacha.
If you invest in God or if you invest in the kingdom of God, you will never leave him.
Kwa hiyo tukumbuke sadaka na maombi huwa vinaenda pamoja.
So just remember that offering and prayer go together.
Maombi peke yake bila sadaka, utatumia njia ndefu sana kuzunguka.
Prayer alone without offering, you will use a long road.
Kuna watu ndani ya Biblia waliomba peke yake alafu hawatoi sadaka.
There are people in the Bible who prayed alone without giving offering.
Alafu Mungu anasema nitoleeni makelele yenu hapa.
And then God says, remove this noise away from me.
Kwa sababu mbele za Mungu inaonekana ni kelele.
Because before God, it is like noise.
Lakini na mtu asiyetoa sadaka ndo anakuaga na maombi marefu.
But somebody who does not give an offering usually has a long, long, long prayers.
Maombi ya saundi ya kumpanga Mungu.
These are just prayers trying to convince God.
Lakini ninachokiongea kuhusiana na maombi haya sio hayo,
But the prayers that I'm talking about are not like that.
Kwa sababu Yesu alisema kwa unafiki wanasali sala ndefu.
Because Jesus said that through their hypocrisy, they are praying long prayers.
Haina haja ya kuomba maombi marefu wakati hautoi.
There is no need for you to pray long prayers if you are not giving.
Na kutoa, kuna sadaka za kanisani, kuna sadaka za kusaidia watu pia.
And when you are giving, there are offerings for giving in the church and also for helping others.
Wakati wewe ombi lako ni gari, maana yake wewe kuna hatua umezivuka huko.
If you are praying for a vehicle, a car, that means there are some steps you have already passed here.
Kuna mtu anaomba apate yebo yebo za kuvaa.
There is somebody who's praying and asking God for yebo yebo, sandals.
Wewe unayeomba gari, kwa nini usiwe jibu kwa yule mtu?
You who are believing God for a car, why don't you be an answer for this person who is asking God for sandals?
Lakini tuna ubinafsi.
But we are selfish.
Alafu tunaenda kwa Mungu kumuomba baraka zake.
And then we go before God asking for his blessings.
Wakati sisi tumefanya hivi, mkono hatutaki kuachia.
While we have closed our fists, we don't want to let that money go.
Naye Mungu anafanya hivi pia naye.
And God is also doing the same.
Kwa sababu unaomba maombi ambayo hayawezi kujibiwa kwa haraka.
Because you're praying prayers that will not be answered quickly.
Biblia inasema Hezekia, mfalme Hezekia alipougua,
The Bible says that when the king Hezekiah was sick,
akamkumbusha Mungu sadaka zake.
he reminded God of his offering.
Alafu Mungu hapo hapo akamtuma nabii wake akamwambia, rudi mwambie miaka 15 nimemuongezea.
And God at the same time sent his prophet and told to tell him that, go and tell him, go back to tell him that I have increased the number of his life, the years of his life.
Lakini mnamkumbuka yule mwanamke anaitwa Dorcas kwenye Biblia.
But you remember the woman by the name Dorcas in the Bible.
Naye vile vile huyu alikuwa amekufa kabisa, lakini sadaka zake zikamleta kwenye uhai.
She was completely dead, but her offerings brought her back to life.
Una roho mbaya,
If you have a bad heart,
unasengenya watu, unawaangalia watu vibaya,
you are gossiping, you are looking people in a bad and hatred way, you are not giving offering, and you want that when you have problems to get prayer.
sadaka hutoi, unataka ukipata matatizo uombewe, ukifa unataka ufufuliwe,
When you are dead, you want to be raised from the dead.
biashara zako zikifa unataka zifufuliwe,
When your businesses go wrong, you want them to be raised from the dead.
afya yako inapoenda chini unataka ifufuliwe.
When your health goes down, you want it to be resurrected.
Lakini nikuambie, maombi yanayojibiwa ni maombi ya mapatano na sadaka.
But I'm telling you that prayers which are answered are prayers of agreement and prayers which go together with offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimesema kwa jina la Yesu Kristo
I said, in the name of Jesus Christ,
kila goti litapigwa.
every knee shall bow.
Goti la magonjwa litapigwa mbele ya jina la Yesu Kristo.
A knee of sickness shall bow down at the name of Jesus.
Goti la vifungo litapigwa mbele ya jina la Yesu Kristo.
A knee of bondages shall bow down at the name of Jesus Christ.
Unachotakiwa kufanya ni kuamini tu.
What you are required to do is believe.
Kuna wagonjwa hapa ambao wanasikia udhaifu katika miili yao.
Are there people who are sick here? If you are sick and feeling weak in your body,
Kama upo unaweza ukasimama uje hapa mbele
if you are here, come in the front.
ili tukuponye.
We want to pray for healing for you.
Kwa sababu mwingine akasema tukuponye, mtu anasema kwani unayeponya ni wewe?
If I say, I want to heal you, say, are you the healer?
Yesu alisema ponyeni wagonjwa, alituachia hiyo amri.
Jesus said, heal the sick.
Sisi tunachokifanya ni kuliitia tu jina lake,
What we do is just call upon his name.
kwa sababu alisema mtawafungua na lango mimi.
Because he said that you shall set people free through my name.
Kwa hiyo hakuna wagonjwa, kanisa hili limeokoka, si ndio? Hakuna anayejisikia vibaya, hakuna hata mmoja, eh? Amina. Hebu tumshangilie Bwana. Hii ndio mara ya kwanza naona watu hawaumwi. Okay, watu ambao wanaota ndoto mbaya usiku wapo?
There are
Mtu unayeota ndoto mbaya unaweza ukasimama uje hapa ili tukuombee.
people who have you have nightmares at night. Come here, we'll pray for you.
Niko, tusaidie. Wanaoota ndoto mbaya usiku,
Those who are having nightmares at night.
kwa sababu hizo ndoto mbaya zimekusudiwa kukutia hofu
Because those nightmares have come to bring fear upon you.
na ni shambulio la nafsi,
And they are destroying and fighting with your soul.
kwa sababu nafsi yako, watu wanaojua simu au kompyuta, ni kama operating system
Because your soul is like an operating system.
ambayo ikishashambuliwa basi ndo mtu anasikia ameibiwa nafsi.
Because once it's attacked, then you hear that people are saying their soul is stolen.
Kwa hiyo kama unaota ndoto mbaya usilichukulie poa hilo jambo.
So if you are having nightmares, don't take that lightly.
Kuna watu wanalishwa nyama kwenye ndoto.
There are some people who eat meat on their sleep.
Kuna mtu anaota anakula nyama mbichi kwenye ndoto.
Some people dream that they are eating raw meat In their sleep.
kwa sababu ya nguvu za giza hizo.
That is demonic oppression.
Kwa usilichukulie poa hilo jambo.
So don't take that lightly.
Kama unaota ndoto mbaya, yani kataa,
So if you have nightmares or bad dreams at night, refuse it.
kwa sababu adui amekusudia kupitia huo mlango.
Because the devil has purposed to use that door.
Kumbuka tunapomsoma Sulemani
Remember when we were reading about Solomon
na utajiri wote aliokuwa nao
and all his wealth and riches
na hekima yote aliyokuwa nayo,
and all his wisdom,
Mungu aliongea naye kupitia ndoto, akawa vile alivyokuwa.
God spoke to him through dreams and he became the way he was.
Vipi shetani akiongea nawe kupitia ndoto?
What if the devil speaks to you in your dream?
Kwa ndio maana inabidi tukatae kabisa.
That's why we have to completely refuse.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru ndoto mbaya kwa binti huyu na katika masomo yake, katika jina la Yesu Kristo. Shetani na roho zote zinazoleta ndoto mbaya anapokuwa amelala usiku, ninaziamuru katika jina la Yesu Kristo. Mmeshindwa, shetani umeshindwa, mapepo yameshindwa, wachawi, uchawi wa kila aina, ushirikina umeshindwa. Hakuna kuota ndoto mbaya. Naweka katazo kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, kwa dada huyu ndoto mbaya zinazokuja kwake katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Kwa shetani unayeleta ndoto mbaya kwa dada huyu katika jina la Yesu Kristo, umeshindwa na hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo katika mwili huu, kwa sababu mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na ninaweka katazo kuanzia sasa, hakuna ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru ndoto mbaya kwa mwanafunzi huyu katika jina la Yesu Kristo, ndoto za kumrudisha nyuma, ndoto zinazompelekea aweze kushindwa masomo, ndoto ambazo zinamfanya moyo wake uanze kuuma anapoamka, katika jina la Yesu Kristo ninaziamuru, hazina nafasi na ninaweka katazo kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya ninaamuru kuanzia leo ni mwisho na hazitakaa zijirudie tena kwa binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, ushirikina, uchawi, wapunga pepo na wachawi wote katika jina la Yesu Kristo ninaamuru mapepo yote katika jina la Yesu Kristo kwa binti huyu, kwa damu ya Yesu Kristo mmeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Shetani unanisikia na mapepo mnanisikia kwa binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Mlango huo kupitia ndoto katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya na ushirikina katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya, shetani, uchawi, ushirikina katika mwili huu, tunaita moto wa Roho Mtakatifu, tunaita moto uweze kuchoma kila kitu ndani ya mwili huu katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaamuru kila kitu katika mwili huu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hauna nafasi katika mwili huu, hauna nafasi katika mwili huu. Mapepo mnasikia, mapepo mnasikia. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na mnaomkwamisha masomo yote, mnaomkwamisha katika masomo yake, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yeah. Kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba wahudumu wa kike jamani, wahudumu wa kike, wahudumu wa kike, wahudumu wa kike,
Tuja. Rico pakase.
wahudumu wa kike, wahudumu wa kike,
Rico pakase.
katika jina la Yesu Kristo. Tutaendelea kumfungua. Ngoja niwaombee hawa. Baba, ninakushukuru kwa jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya mama huyu. Asante Bwana kwa sababu kuanzia hapa ninaweka katazo la kuota ndoto na mlango huo wa ndoto mbaya katika jina la Yesu Kristo. Hazitajirudia tena. Nguvu zozote za giza na mapepo na kila kitu katika jina la Yesu Kristo nimeweka katazo kuanzia hapa kwa jina la Yesu.
Rico pakase.
Katika jina la Yesu ninaomba Bwana uweze kumsaidia mama huyu katika jina la Yesu Kristo, na ndoto mbaya zozote na mlango wowote kupitia ndoto mbaya ninaufunga kuanzia hapa katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo ninafunga Huo mlango wa ndoto mbaya katika jina la Yesu Kristo.
Rico
Shetani, unapopitia katika huu mlango wa kuoteshwa ndoto mbaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninafunga na ninaweka katazo katika jina la Yesu. Ondoka katika mwili huu shetani, ondoka katika mwili huu, ondoka katika mwili huu, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Katika mwili huu ninakuondoa shetani, nenda, nenda shetani, nenda shetani, katika jina la Yesu Kristo. Na huyu mama amefunguliwa na amekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Asante Bwana kwa ajili yake, na ninaweka katazo kwa ndoto mbaya ambazo huwa anaziota usiku katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu huo ni mlango, na mlango huu ninaweka katazo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaweka katazo kwa mlango huu wa ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo na kila kitu mnaoleta ndoto mbaya kwa mama huyu katika jina la Yesu Kristo imekuwa kwake. Amen. Yes. Yes, yes. Haya, haya. Kwa sababu ndugu yetu mmoja anapokuwa anafunguliwa tunakuwa tunamshukuru Mungu.
When one of us is delivered, we thank God.
Amen. Hallelujah. Naomba usimame tumuombee ulinzi huyu mtoto.
I want you to stand up and stretch your hand so we can pray for protection.
Amen. Unaweza ukanyosha mkono wako huko.
Put your hand up here.
Kwa jina la Yesu Kristo tunamwombea ulinzi mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Na tumefunga milango yote iliyoruhusu yale mapepo kuingia. Tunafunga milango yote iliyoruhusu zile nguvu za giza kuingia katika mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia hapa ametakasika, na kuanzia hapa ni mwana wako, ni binti ambaye ni wa kwako Bwana wetu, na ametakasika kuanzia hapa, na hakuna chochote kitakachomsumbua tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tumemweka mikononi mwako. Amen. Amen. Tumshangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Amen.
Put your hands together for Jesus.
Ndio maana wakati wako hapa
That's why when they're here,
nilikuambia kuwa usiwahi kucheza na ndoto.
don't just play with dreams.
Ukiwa umeota ndoto mbaya,
If you have bad dreams or nightmares,
shetani ndo anautumiaga sana huo mlango
the devil uses that door of nightmares.
wa ndoto. Kuna mwingine ni mtu mzima unaota huko shule ya msingi, kweli uongo?
There are some of you are adults and you are dreaming that you are back in primary school.
Au huko kijijini ambako ndio umekulia.
Or you are in the village where you grew up.
Yaani ujue ni unarudishwa nyuma, yaani katika ulimwengu wa roho unarudishwa nyuma kimaendeleo.
Just know that in the spiritual realm, you are being taken back from where you came from.
Kwa hiyo kuanzia hapa ninaweka katazo
So from here on, I am putting a limit.
kwa wote wanaota ndoto mbaya
I am putting a stop to all who have nightmares.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Na kuna watu wengine pia huwa wanaota ndoto kama wanaingiliwa usiku,
And there are some people who have nightmares that they are having intercourse at night.
na zenyewe ninazifuta katika jina la Yesu Kristo.
I rebuke them in the name of Jesus Christ.
Na kuanzia hapa umekuwa huru.
And from there, you are set free.
Amen. Amen.
Amen.
Amina. Amina.
Amen.
Basi ninashukuru, naomba nirudishe kwa mchungaji kipindi.
Amen. Mtu mpigie Bwana.